Ninautangazia umma wa Tanzania kote nchini tarehe 27 Novemba mwaka 2024 itakuwa ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa Tanzania bara.
Leo majira ya saa 6 mchana, tangazo lililosubiriwa kwa shauku kubwa limeshuhudiwa likishika hatamu katika viwanja vya Chinangali, tangazo ambalo limetolewa na Waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa.
Ninawatakia uchaguzi mwema, amani na utulivu. Katika kipindi chote cha uandikishaji.
Tangazo hilo limekuja baada ya kupita karibu miaka 5 tangu uchaguzi wa aina hii kufanyika mwaka 2019 na kuacha vidonda vya maumivu kwa vyama vya upinzani kwa madai uchaguzi huo haukuwa huru na wa haki. Kutoka kwa wadau pia katika mitandao ya kijamii kumeibuka ukosoaji kufuatia tangazo hilo. Miongoni mwao ni Magneus Mageuzi, mchambuzi na mfuatiliaji wa siasa nchini Tanzania akiwa mjini Dar es Salaam. Yeye anasema tangazo hilo limekuja katika kipindi mwafaka licha ya wasiwasi wa zoezi la maboresho na uandikishaji wa wapiga kura ikiwa bado halijafika katika maeneo mengine ya Tanzania, likihofiwa huenda raia wengine wakaachiwa nyuma.
Nadhani wasiwasi mwingi kwa Watanzania au kwa watu wote, hususan kwa watu ambao wanahusika na uchaguzi, namaanisha watu kuanzia miaka 18 kwenda juu, ni kwamba ni kama mchakato wa kuboresha daftari la kupiga kura kama yako nyuma kidogo kulingana na taratibu za uchaguzi zinavyokuwa na mambo mengi.
Tangazo hilo limeshuhudiwa pia likitupilia mbali utaratibu wa mgombea yeyote katika uchaguzi huu kupita bila ya pingamizi, hatua ambayo wadau wa siasa nchini Tanzania wamelipokea kwa mitazamo chanya, kama anavyoeleza Bwana Magneus Mageuzi.
La uchaguzi una heshima yake, ni kwamba hata kama unakubalika vipi, ni lazima uingize kwenye makaratasi watu wapige kura, hata upata 99%, mwingine apata 1%, ni uchaguzi umefanyika.
Kando na hayo, ACT Wazalendo, chama cha siasa nchini Tanzania, kufuatia tangazo hilo bado wanaona ni batili kwa upande wao uchaguzi huo kusimamiwa na moja ya vyama ambavyo vinashiriki katika uchaguzi huo, huku pia wakiwa hawakubaliani na dhana ya kampeni kufanyika kwa siku 7 pekee kuelekea siku ya uchaguzi, kama anavyoeleza Philbert Simon Macheki, waziri kivuli wa nishati wa chama hicho na katibu mwenezi Ngome ya Vijana Taifa.
Bado tunaona ni batili kwetu. Haiwezekani waziri aliyeteuliwa na rais na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi aende huyo huyo akasimamie uchaguzi ambao unashirikisha vyama vingi na chama chake kikiwa ni sehemu ya washindani.
Ikumbukwe kuwa tangazo hili linakuja chini ya siku 7 tangu kuzuiliwa kwa mikutano ya chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema, sambamba na kupigwa kwa viongozi wakuu wa chama hicho, hatua ambayo wadau na wanasiasa wanaona inapunguza imani ikiwa chaguzi zijazo zitakuwa huru na za haki.